Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam al-atamman al-akmalani ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh letu na mzee wetu Sheikh Zain bin Sheikh Abdullah Ayubu Al-Kamadhi, tunafurahi sana kwa kufika kwako katika viwanja vyetu hivi na kukanyaga viwanja vyetu hivi. Lakini pia nisimsahau mshauri wangu, mwandani wangu, rafiki yangu kipenzi Sheikh Ramadhani Maneno, ambaye yeye ni mtu muhimu kwangu mimi. Na kama tulivyoshuhudia kwamba watu wote wametajwa, aliyeachwa ni dharura tu na ni makadiri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh mzuri, tunajua uwepo wako wewe, tunajua uwepo wako na umuhimu wako katika hadhara yetu hii. Sheikh Saidi, najua umuhimu wako japokuwa umetajwa, na mimi narudia tena. Sheikh Abbas, mshauri wangu kwa mambo yangu ya dini katika maisha yangu, sijakusahau. Bila kumsahau mzee wangu mzee Abdi, pamoja na mzee wetu Sheikh Uthman ambaye yeye ni mwenyekiti wetu wa msikiti wa Mzizima, ambao msikiti ule ndio uliozaa mambo haya. Bila ya msikiti ule basi haya mambo hayasingekuwepo, labda kwa kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Labda niwaarifishie tu mtu mmoja ili tumfahamu vizuri, na wengine wataarifishwa baadaye. Hadhara bado itafanyika, hadhara ya Habshi baada ya swala ya Alisha. Sheikh Zain bin Sheikh Abdallah Ayubu ni mtu muhimu sana kwetu, sana tena sana. Kwanza babu yake Sheikh Ayub ndiyo aliyemfundisha Sheikh letu, babu yetu Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub. Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub akamfundisha babake Sheikh Zain, Sheikh Abdallah Ayub. Kwa hiyo Sheikh Zaini hapa ni pake, tulisema asubuhi ni pake sana, kwa sababu hii dini tulionayo tunaipata kwake. Fadinu min baiti hadha nalahu al-umam, ndivyo wanavyosema wasemaji. Dini ni kutokana na nyumba ya huyu, ndio umma umeipata, nyumba yao ndio waliotupa sisi dini. Kwa hiyo hapa ni mahala pake, tulimwambia asubuhi, narudia tena kusema ni mahala pake sasa hivi, na yeye ndiyo atakayesema maneno yake, sisi tutaichukua tukaifanyie kazi. Lakini mimi nataka niseme moja tu kama Sheikh wa wilaya ya Ubungo. Nasema hivi, natamka wazi, wote wanaonisikiliza wasikie na vyombo vinasema kwamba mkuu wetu wa wilaya ya Ubungo Sheikh Hassan au Mheshimiwa Hassan Bomboko yuko sahihi katika jambo alilolifanya la kufunga madanguro. Sallu ala nabii. Kwa hiyo katika hadhara hii ya Mtume, nikiwa mimi ni kiongozi wa Waislamu katika wilaya hii ya Ubungo, na muunga mkono na ninamshajiisha aendelee na kazi hiyo, kwa sababu ni kazi muhimu sana. Madanguro hayakubaliki na dini yoyote, madanguro hayakubaliki na jamii yoyote. Maneno yaeleweke hivyo. Kwa hiyo mheshimiwa tunamuunga mkono sana na tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa nchi hii ya Tanzania aliyetuletea kijana huyu anafanya kazi hii aliyoifanya. Sisi tunamuunga mkono Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya kwamba yuko sahihi katika kazi aliyoifanya ya kufunga madanguro. Dini ndivyo inavyosema na jamii ndivyo inavyotaka na dini zote ndio zinataka hivyo. Baada ya kuyasema hayo, ningependa kumwachia maiki hii rafiki yangu Sheikh Ramadhani Maneno ili amkaribisha mgeni wetu rasmi Sheikh Zain, lakini kwa sababu muda naona umekwenda sana, nimpe maiki moja kwa moja Sheikh Zain Baadaye usiku, sababu tuna nafasi, Sheikh Ramadhani atakuja kumkaribisha mgeni ambaye tutakuwa tuko naye. Na niwatangazie pia, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya atakuwepo katika hadhara hii ya leo, na media zitaongezeka, sio hii moja Mtoro TV, zitaongezeka na nyingine. Kwa hiyo tuna send message kwamba tunamuunga mkono Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Ubungo, tunamuunga mkono kabisa kwamba yuko sahihi katika alichokifanya, tunamuunga mkono, wala asiogope na wala asijali, sisi tuko naye. Sisi Waislamu wa wilaya hii ya Ubungo tuko naye, sisi wanajamii wa wilaya hii ya Ubungo tuko naye. Tunapinga majambo yaliyokuwa yakiendelea katika wilaya yetu ya Ubungo. Wilaya yetu iwe tohara. Sallu ala nabii. Mheshimiwa Sheikh wetu, lakini Sheikh sasa ni wakati wake, muda umekwenda sana, lakini atuhusie, aseme neno lolote. Sheikh ni mtaalamu, ajue muda huu dakika hizi atazitumia vipi. Kwa hiyo Mheshimiwa Sheikh, tunakukaribisha katika hadhara hii ya kwako ili uweze kutuhusia inshallah.
Hii ni Mtoro TV.